Nataka ukazungumzie kuhusu roho ya hofu, mazishi. Roho ya hofu inabidi izikwe, kwa sababu kadri roho ya hofu inavyozidi kupanda juu, ndivyo kiwango cha amani ya moyo kinavyozidi kushuka chini. Kwa hiyo vinapishana. Ukiona amani inapanda, manake roho ya hofu inashuka. Ukiona roho ya hofu inapanda, manake ni kwamba amani ya moyo inashuka. Na amani ya moyo ikishuka, hofu ikitawala, kinachofuata unakiona kifo mbele yako. Watu wengi sana wanajiua sasa hivi kwa sababu wamefikia kwenye kiwango cha hofu kubwa ambayo inawaonyesha ya kwamba hakuna amani, there's no peace, there's no taste of life. Maisha hayana faida. Na ninasubiri nini kufa? Bora tu nijiue. Hofu. Leo nitazungumza ujumbe wenye kichwa kinachosema mazishi ya roho ya hofu. Mazishi ya roho ya hofu. Nataka leo uizike hofu inayokutawala katika maisha yako, hofu inayokutawala kwa sababu ya janga ambalo limeikuta dunia. Shetani anakuletea maneno mengi, misemo mingi ya kukukatisha tamaa, ya kukuonyesha hali halisi ilivyo na jinsi ambavyo you are the next person. Nataka umwambie shetani, wewe usinibabaisha, sitakufa. Sitakufa bali nitaishi. Hata ukisikia taarifa zipi, mwambie shetani sitakufa. Ondoa hofu. Kwa sababu hofu, akaandike hiyo, hofu ni mlango wa shetani kuingia ndani mwako kufanya kazi, kutenda kazi. Hofu ni mlango wa adui au shetani kuingia ndani mwako na kufanya kazi. Ukiingiwa tu na hofu, umefungua mlango. Na hofu ikishaingia tu, maana ni kwamba shetani yuko ndani mwako, ndiye anaye operate, ndiye atakayekuwa anakuambia what to do, nini cha kufanya. Ndio hao unakuta wanajiua, unakuta wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu kuna mlango ulifunguliwa. Katika andiko la msingi tunasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7, ndio andiko langu la msingi katika somo la leo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali nguvu. Napenda translation ya Kiingereza inasema, for God has not given us a spirit of fear but and timidity, but of power. God has not given us the spirit of fear and timidity. Timidity, tafsiri ya neno timidity kwenye Biblia ya Kiingereza ni lack of courage, kukosa ile hali ya kuwa na amani, kukosa kule ile nguvu ya ndani, lack of courage, timidity. God has not given that spirit to us. Maandiko yanasema he gave us the spirit of power. Ametupa roho ya nguvu. Kuna aina tatu za hofu ambazo nataka kuzizungumza. Hofu ziko za aina tatu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wamechanganya. Na kuna siku na mtu aliniuliza hili swali, siku hizi mbona mimi nachanganyikiwa, kwa sababu nilisikiliza mahubiri siku fulani nikaambiwa nikasikia mahubiri asema tuwe na hofu, Mungu anataka tumuhofu yeye, tuwe na hofu ya Mungu, tutembee na hofu ya Mungu na nini na nini. Alafu tena siku nyingine nasikia mhubiri mwingine anasema ukiwa na hofu wewe ni mtenda dhambi, wenye hofu wote na waoga wote sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto. Sasa mchungaji, which is which?
Mara huku hofu ya Mungu inatufaa tuwe na hofu. Mara huku ukiwa na hofu dhambi. Kwa hiyo nataka nikutofautishie vizuri kabisa. Kaa sawa. Mwambie jirani yako kaa sawa. Mwambie leo uko na mwalimu. Kwa nataka nikupe tofauti tatu za hofu. Namba moja, aina ya kwanza ya hofu inaitwa hofu ya Mungu. Hii hofu ya Mungu Kiingereza inaitwa the fear of God. Ni hali ya kuogopa kumkosea Mungu. Ni hofu inayokuja ndani mwako kuogopa kumtenda Mungu dhambi. Hofu ya Mungu ni hali ya hofu inayokuja ndani mwako kukufanya uwe muoga wa kutenda dhambi, kukufanya uwe muoga wa kumkosea Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia hofu ya Mungu, ni hofu ambayo inalenga kuogopa kutenda kisicho sahihi mbele za Mungu. Tunaposema hofu ya Mungu inamaanisha ni kumcha Mungu, ni kuwa na moyo wa kumcha Mungu. Kwa hiyo mtu anapomcha Mungu au mtu anapojitoa kwa Mungu kikamilifu, tunasema yule ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, the fear of God. Lakini pia tunasema hofu ya Mungu maana yake ni kumtamani kumpendeza Mungu katika kila eneo la maisha yako. Hofu ya Mungu, it's a desire to please God in every angle of your life. Hiyo ni hofu ya Mungu. Na sitaki kubezi huko sana kwa sababu haya yote ni masomo yanajitegemea. Hili ni somo la siku nyingine. Mbili, hofu ya pili inaitwa hofu ya kibinadamu, au Kiingereza nimeita environmental and psychological fear. Hofu ya pili ni hofu ya kibinadamu, environmental and psychological fear. Sasa nikianza na hii eneo la environmental, leo kidogo nakupeleka kote kote. Bahati nzuri umekutana na mimi mchungaji, mwalimu wa Biblia, wa saikolojia, kwa hiyo nakuletea mix ya flavor zote. Amen. Nitakuleta kwenye psychology kidogo, afu nakuleta kwenye Biblia kidogo, tunaweka zege pale, tunafikia roho ya hofu kabisa. Katika eneo la environmental, tunaposema mtu huyu ana hofu. Hofu, ukiacha ile hofu ya Mungu, hofu ya pili ni hofu ya kimazingira. Ile environmental fear maana yake ni hofu ya kimazingira. Hofu ya kimazingira inahusisha vitu vinavyoonekana kwa nje. Kuna baadhi ya vitu ukiviona vinakuogopesha. Kwa mfano, wako watu wanaogopa panya hapa. Kweli si kweli? Hata kama hakuumi, lakini tu panya. Halo. Mimi wakati nasoma kule Kampala, Uganda, nilikuwa nakaa kwenye, mwanzoni kabla sijapata hostel, nilikuwa nakaa hoteli. Kwa hiyo siku moja sikuwa najua, usiku kama saa 6 hivi nikiwa nasoma, nikaona panya anapita. Yaani anapita tu, anatembea, akaingia uvunguni, sio akaenda wapi. I see. Nilitoka nje getini kwa mlinzi, nikamwambia wale unani wazamu yuko wapi? Akasema meneja yuko kule, twende. Nikamwambia meneja, chumbani kuna panya. Akasema oh yeah, hapa panya ni wengi, hiyo mbona kawaida tu. Nikasema kwangu mimi sio kawaida. Akasema okay, no problem, basi we lala, kesho tutapulizia dawa, tutamtafuta. Nikamwambia kulala siwezi. Sasa hii kitu mbona sasa hivi usiku? Nikamwambia wana panga pangua, tafuta jeshi lako hapa, huyu panya mpaka tumtafute. Akashangaa kwamba mapanya yamejaa hapa, yanapita tu kila mahali, watu wanaona kawaida, wewe vipi? Nikamwambia. Kwa hiyo usiku wa saa 6 Alileta walinzi wote wa getini, akaamsha wafanyakazi sijui waliokuwa zamu wapi wapi, basi wote tukajaa pale chumbani na marungu na mafimbo, tafuta haya, beba kitanda, inua kitanda, huyo kuta, huyo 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 mpaka tukamuua. Kwa hiyo kuna hofu ya kibinadamu tu ambayo watu wanayo. Umuogopi shetani, lakini unaogopa jongoo. Akitokea shetani hapa pepo, uogopi hata pepo liwe kali namna gani. Utasimama, utalikemea, utakimbizana. Yaani shetani unamkimbiza mpaka mwenyewe anatoka jasho. Lakini ukionyeshwa jongoo, hofu. Hii ndio inaitwa hofu ya environmental, ya kimazingira. Panya, wengine wanaogopa panya, wengine wanaogopa majongoo, wengine wanaogopa mende, wengine wanaogopa mbwa. Mbwa tu. Unaweza ukatoka kanisani vizuri, una imani yako 100%, unamwamini Mungu kwa kufanya mambo makubwa ya kuhamisha milima. Ukikutana na mbwa, unatupa na Biblia. Unatupa na Biblia, unaanza kuomba, Baba, Baba Mungu, Baba Mungu, Baba ingilia kati, Baba ingilia. Na ni mbwa tu, hata hajakugusa. Hofu. Hiyo ni hofu ya mazingira. Lakini katika hii hofu ya kibinadamu, kama nilivyosema, environmental and psychological. Sasa nataka nikulete kwenye saikolojia. Nataka nikulete kwenye saikolojia sasa. Kwenye psychology, kuna psychology wanaitambua hofu kama moja ya magonjwa ya akili. Kwa hiyo tafsiri ya hofu kwa wanasaikolojia sio kama vile tunaitafsiri katika environmental za panya au nini na nini. Kwenye psychology wanasema ukimwona mtu ana hofu ni tatizo la kisaikolojia ambalo ni tatizo la kiakili, linaitwa anxiety disorders, ambayo kwa upande mwingine nitakapokuja kuifafanua ile hofu ya tatu, kuna zingine zinashikana na hizi za saikolojia, kwa sababu kwenye saikolojia kuna vitu ambavyo wao wanaamini kama ni matatizo ya kiakili, lakini ukija kwenye upande wa sisi wa rohoni tunaamini kama hizo ni roho za ibilisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kabisa katika psychology wanaamini kama ni moja ya matatizo ya akili, lakini zingine ni maroho, ambayo ndio nitakuja kuizungumzia ile spirit of fear, ile roho ya hofu nitakuja kuzungumzia kwenye eneo la tatu. Lakini nataka uone, nataka nikulete kwanza kwenye saikolojia uone huko kwenye saikolojia vile kuna nini. Sasa kwenye saikolojia hizi anxiety zimegawanyika katika maeneo kama sita. Yaani haya matatizo ya hofu za matatizo ya akili. Wanasema kuna matatizo ya akili ambayo mwanadamu mishipa yake ikicheza inamfanya anapata aina fulani za hofu ambazo zinamsumbua katika maisha yake. Kwa hiyo katika hofu zinazoonekana kama ni matatizo ya kiakili, ya kwanza inaitwa Generalized Anxiety Disorder au GAD. Hii ni hali ya kuwa na hofu ya vitu vingi vingi ambayo huwa inamtokea mtu kwa msimu. Yaani unakumbwa na hali fulani ya hofu, unajikuta tu hakuna kitu specific unachoogopa. Yaani tu unajikuta umehofu. Wakati mwingine tu unatembea mwenyewe unahisi kama kuna mtu yuko nyuma anakufuata. Wakati mwingine una hofu tu kwamba unaweza hata ukafa kesho, una hofu kwamba maisha yanaweza yasiendelee. Hiyo ni moja. Lakini kuna nyingine inaitwa social anxiety. Hii nayo ni tatizo la kiakili katika kulingana na saikolojia, na hii ni hofu ya kuogopa jamii. Kuna watu hawataki kukaa na jamii. Kuna watu hawawezi kukaa mbele za watu wengi. Ni watu ambao wanataka kukaa peke yao peke yao. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye kundi leo ukimchanganya tu na mtu anakuwa uncomfortable, hawezi kuongea, hawezi kufanya nini kwa sababu ya ile kadamnasi ya watu. Inaitwa social anxiety.
Alafu nyingine ya tatu inaitwa panic disorder. Hii ni hofu ambayo inamfanya mtu ana paniki hata kwa kitu kidogo ambacho mpaka unashangaa, yani kakolokolo kadogo, lakini ukiangalia level ya paniki ni kubwa kuliko kile kitu halisi kilichotokea. Linaweza likatokea tukio dogo tu, lakini mtu akapaniki mpaka jamani, kwani mbona wewe una nani, unahangaika bure ya nini? Kitu mwenyewe mbona kidogo hiki? Kwa hiyo ni moja ya anxiety katika psychology ambazo wanasema mishipa ya fahamu ikiswing, ikiyumba, inaweza ikamfanya mtu akapata hili tatizo la panic disorder. Yani kwa kitu kadogo tu ana panic, anakosa uwezo wa kuweza kuhimili, anakuwa ana hofu kwamba what is next, maisha yangu yako hatarini, ndugu zangu wako hatarini. Ikinyesha tu mvua tayari ana paniki. Sasa kule nyumbani wazazi wangu itakuwaje? Sasa hivi wanaweza kuwa nyumba wameangukiwa na nyumba. Inawezekana sasa hivi labda ajali imetokea. Hii mvua hii labda nguzo ya umeme inaweza ikawa imeanguka ikawaua. Hii nguzo inaweza ikaanguka leo hapa nyumba hii ikalipuka. Panic disorder. Na nyingine inaitwa obsessive compulsive disorder au OCD. Hii ni hali fulani inampata mtu ya kufanya jambo moja kwa kulirudia rudia hilo hilo. Mwingine anaweza kukuta anasafisha nyumba, baada ya muda fulani anahisi pamechafuka. Hata kama hapajachafuka, unaona anachukua tena fagio au dekio, anafagia tena. Baada tena ya muda mfupi anarudi anadeki tena. Kuna mwingine anafua nguo alafu anaziweka, baadaye anahisi kama hizi nguo hazikutakata vizuri, anarudia tena kuzifua, anazianika zinakauka. Baada ya siku mbili anasema lakini hivi ile sabuni itakatiza, anazirudia tena. Inaitwa obsessive compulsive. Nyingine inaitwa post traumatic stress disorder au PTSD. Hii ni mambo ya trauma, wale ambao wamepitia vita, labda kuna vita ilitokea inaacha alama kwenye akili kila mara. Ndio ile mara nyingi unaonaga UN wananiita kwenda kushauri watu kwa sababu ya hii inaitwa post traumatic stress disorder au PTSD. Ni hali ambayo vita imeshaisha, lakini alama ya vita bado ipo, picha ya vita haijatoka kichwani. Au mtu alipata ajali, baada ya ajali imeisha, lakini ajali bado iko kichwani. Hiyo inaitwa post traumatic, yani ni hali ya tatizo la akili linalotokana na matukio ya nyuma ambayo uliwahi kutendewa. Kubakwa, watu wengi sana waliobakwa hata kama ni utotoni. Hiyo ndio maana sisi kwenye counseling huwa tunarudi kufuatilia mpaka utotoni, kwa sababu kuna matatizo mengine yanatokea kwenye ndoa, mume analalamika, mke wangu hahitaji kabisa huduma za ndoa, hataki hata kusikia. Kwa hiyo mnabaki mnagombana mnagombana, kumbe ana hili tatizo la post traumatic stress disorder ambalo lilitokea long time akiwa mtoto, alipokuwa anaenda kuchota maji kisimani akabakwa, imeacha kovu kwenye brain. Kwa hiyo unapambana naye leo kwa matatizo ya miaka 25 iliyopita, miaka 30 iliyopita alipokuwa mdogo. Alafu ya tatu, ya mwisho katika hizo sita, ambayo ndo nitakaa kidogo hapa kuifafanua kwa sababu ina affect watu wengi, inaitwa phobia. Specific phobia. Sasa hizi phobia ziko nyingi na ndo ambazo nataka nizigusie chache kabla sijakuleta kwenye ile namba 3. Hizi phobia ni hofu. Ni hofu za aina mbalimbali. Na ndio maana nikasema zingine ni hawa wana saikolojia wanaita matatizo ya akili, lakini sisi tuliookoka, hasa sisi watumishi tuliookoka, tunalijua neno la Mungu, tunalijua na saikolojia, tunajua kabisa hii tu sio saikolojia ya kusema ni akili, hii ni spirit, hii ni roho ambayo iko ndani ya mtu inamsumbua. Phobias ziko kadhaa. Ya kwanza inaitwa dentophobia. Dentophobia iligunduliwa zamani baada ya kuwapima watu ambao walikuwa wanaogopa kuonana na madaktari wa meno. Akiona daktari wa meno aling'olewa jino mara moja. Baada ya hapo hata akimwona tu daktari meno yanatetemeka. Na haikuishia hapo tu, inajumuisha pia na watu ambao wanapata hofu mara nyingi kwa vitu vinavyohusiana na hospitali. Kuna watu wakiona tu daktari analia. Kuna watu wakiona sindano analia. Mtu mkubwa kabisa, hapa sio watoto tu. Mtu mzima kabisa anaandikiwa sindano na daktari, bwana nenda pale chumba cha sindano ukachome. Baba kabisa mzima anaenda namuuliza nesi, nesi, hivi hakuna mbadala wowote, labda vidonge hivi naweza nikapata badala ya nani? Ya sindano? Anamwambia daktari kaandika sindano. Mtu mzima akifika mahali anaambiwa mzee shusha, ni ugomvi. Lakini huyu kwenye kukemea pepo utampenda, ila sindano hii ni tatizo na linawakuta watu. Nina clip hapa moja nataka nikuonyeshe, na ili uelewe hizi phobia ninapozizungumzia. Ni hali ya hofu isiyo ya kawaida ambayo inampata mtu mzima ambaye anaweza akafanya vitu vingine vingi vikubwa vizuri, lakini ikifika kwenye hili tatizo la hofu hii inamfanya anatoka hata kwenye ile hali yake ya akili zake za kawaida. Na ndio maana wanasaikolojia wanasema it's a mental problem. Hebu twende.
你把头转过去，
你只好站过来，你别看呀。
你别把自己给紧张晕了。
Huyu ni baba mtu mzima kabisa,
危险！
anaumwa na uponyaji wake ni sindano tu,
孔针，你把护士吓得不敢打了。
lakini ana hilo tatizo la phobia, anaogopa sindano.
你别打了，后面。
Wanajaribu kumbembeza, wanamwambia baba mzee, hii ndio uponyaji, hapa tunaingiza
拿回你自己看吧。
你闭上眼，哎呦，你不看一下就过去了。
dawa unapona. Naambia haya basi, haya ngoja nivumilie, sogea kidogo tu.
哎呦，
Wanamwambia haitauma, haitauma, kidogo tu,
哎呦，哎，你慢点慢。
sogeza.
还没打呢。
Hii tukikuchoma maumivu yanaisha.
别耽误那时间。我知道，我知道，
Mkewe yuko hapo,
哎呦，我的娘哎！
你千万不要跑，你的东西，
tunachoma kidogo tu, wala haitauma.
你把它给肩膀这儿扶住吧。
Haya tu, tulia, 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 haiwezi kuuma.
别动呀！哎呀，哎呦，我的娘哎！
Mwambia mzee tulia, haitauma sana,
哎呦，我的娘哎！
真的是，怪不得你说你再不陪他去 打针了。
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Haya tulia. Haya, anaambia jamani, msichome sana,
你别再 抓他了，你再不抓，
还消完毒了。
choma kidogo. Haya, anasema nimeachia sasa, choma,
你这功夫都 打完了，真的就打完了。
choma, niko tayari sasa.
哎呦，我的娘哎！
Tamani watoto wake wangekuwepo hapo wamuone baba yao ambavyo anaogopa sindano.
哎呦，我怕你！好，好，好，好，好！
Haya, choma.
哎呀，别动哎呀！哎呦，你这我来来来来来来，快点！
Anambia tafuteni hata cha kupepea basi kidogo, huku mnapepea huku mnachoma.
哎呦，哎呦，在这边，在这边，这边这边，这边。
Anaambia mke wake amekuja, anamwambia basi ngoja mimi nakufunika uso,
哎呀，哎呀！
nakuficha usione kinachoendelea huku.
你要这样的话，下 周肯定是1、3、5是要打针的，一个星期要打3次的这种针。
Anambia ngoja nikufiche, nikufunike uso,
你 要的话，你可以带我就不要。
快，马上给你做放疗了吧！
咋办呢？
angalau usione kinachoendelea. Anasema haya, sogea basi nifiche.
妈做妈大夫来带你做放疗了，妈4 点了。
Haya, anamwambia nakufunika, hautaona kinachoendelea. Na anachoma mara moja tu, wala usiogope, kidogo tu. Anamwambia nifiche, nifiche, nifiche basi nisione. Haya, anaambia nimekuficha, lakini kichwa bado kinarudi.
哎呀！哎呦！
那要不你先等会儿吧，我。
Kwa hiyo hiyo ni moja ya hofu ambayo wanasaikolojia wanasema ni ina affect akili, kwa sababu inakufanya ufanye vitu ambavyo kiakili ya kawaida usingeweza kuvifanya, lakini unakuwa na hali ya hofu kubwa sana, kana kwamba hii sindano ikiingia ndio mwisho wa maisha yangu. Ndio maana inaitwa dentophobia. Lakini kuna nyingine inaitwa social phobia. Hii nitaifundisha kwenye counseling tunapokuja kuzungumzia zile public speaking, kwa sababu hili ni tatizo la watu ambao wanaogopa kusimama mbele za watu. Ukimwambia tu asimame mbele za watu, anaweza kanisani asije, akipangwa Anatafuta safari ya kwenda, kwa sababu kitendo cha kusimama mbele za watu kusema hata kama ni maneno mawili matatu, hiyo ni shida. Nakumbuka kuna mtu alikuja akaniambia, mchungaji, mimi na shukrani, lakini sina uwezo wa kuzungumza pale mbele. Nachokuomba mimi nashika bahasha yangu na wewe ndo nakuelezea Mungu alichonitendea hapa. Kwa hiyo akanielezea ofisini. Kwa sababu nikamwambia no, utaeleza tu kwa kifupi una basi mchungaji, story tena. Basi. Nikamwambia haya. Kwa hiyo akanielezea aliyomtendea, akasema mimi nikifika pale nitakaa tu na wewe wasimulie Mungu aliyonitendea. Alafu ukimaliza wanapiga makofi, mimi naweka sadaka yangu pale basi. Inaitwa social phobia, hofu ya kusimama mbele za watu. Kuna nyingine inaitwa agoraphobia. Hii ni hofu ya kuogopa kuona baadhi ya vitu au maeneo au sehemu ambazo uliwahi pata tatizo. Inawezekana ikawa ni ajali, inawezekana kuna kitu fulani kilitokea eneo fulani. Kwa hiyo kila mara ukiona kitu kama hicho ina retrieve, inarudisha. Kuna wengine makaburi, kuna wengine hawezi kuona kaburi. Kuna watu hawaendagi kuzika. Anafika pale ibadani, ikifika tu wakati wa kuzika yeye anaishia huko huko. Haendi kaburi kwa sababu akiona tu kaburi ule usiku hatalala, ile wiki nzima hatalala. Kuna wengine huwa hawaagi maiti kwa sababu kunakuwa na hofu fulani kubwa ambayo anayo, akimuona maiti hawezi kutulia. Kuna wengine maiti ikiwa chumba kimoja, kwa mfano marehemu alifariki, maiti ikawekwa mahali fulani, kabla ya kwenda kuzikwa akawekwa kule chumbani. Kesho yake ndo au alifarikia kule chumbani akawekwa pale mpaka alipokuja kupelekwa hospitali. Pale chumbani hawezi kulala, halali. Aenda kulala kwa watoto, aenda kulala kwa majirani, anakuja kulala WCC na nyumba kaiacha kwake. Nini? Akamwambia pale ndani maiti fulani alifia pale. Kwa hiyo kuna watu hawa ambao tunaita agoraphobia, ni watu ambao wanaogopa mazingira. Kwa mfano kama ni eneo alipata ajali, akifika eneo hilo anafumba na macho kabisa, gari inapita, hataki kuona chochote katika hilo eneo kwa sababu ya hii hofu, agoraphobia. Nyingine inaitwa claustrophobia. Hii nayo ni hofu ya kuogopa maeneo ya unayokuwa peke yako. Kuna wengine akibaki chumbani mwenyewe halali. Wamama wengi wako kwenye hii hapa, akibaki mwenyewe nyumbani. Kuna wengine hawezi kukaa sehemu kwenye kachumba kadogo, hofu inakuwa kubwa. Kuna wengine hawezi kukaa kwenye sehemu kubwa, yani lichumba kubwa au jumba kubwa peke yake, hawezi kulala. Anahisi anything can happen anytime. Inaitwa claustrophobia. Wengine giza, hawezi kutembea au kulala mahali kwenye giza. Kama hakuna mtu kabisa mle chumbani, anawasha taa zote. Hawezi kulala taa zimezimwa. Na umeme ukikatika, kelele utakazozisikia, maombi atakayokuwa anayaomba, shindwa, shindwa, shindwa. Unajiuliza shindwa nini? Hofu. Kuna nyingine pia inaitwa karafobia. Karafobia sijui kama mmewahi kuona, nimewahi. Ilikuwa zamani sana mataifa ya Western huko ya Marekani wapi. Sasa hivi imekuja Afrika. Hata hapa Mlimani City ukienda utaona watu wanapakwa marangi usoni. Anapakwa marangi mwili mzima mpaka anabadilika, anakuwa sio yule uliyemjua. Naonaga wakati mwingine wa michezo ya Yanga, Simba, unakuta watu wanaenda wanapakwa rangi mwili mzima, anakuwa wa njano na kijani, mwili mzima anakuwa mwekundu. Sasa kuna marangi ambayo watu huwa wanapakwa, na kuna wengine wana hiyo tatizo, akiona mtu ambaye amepakwa pakwa marangi kama hayo hawezi kutulia. Kuna nyingine inaitwa aerophobia.
Aerophobia inawakuta watu ambao wanaogopa kusafiri kwenye ndege, kwenye anga. Zamani, sijui na kama mnakumbuka, kulikuwa na mchezaji mmoja wa timu kubwa hapa nchini. Kwa mchezaji mahiri sana, lakini shida yake ilikuwa ni moja tu, hawezi kusafiri na ndege. Kwa hiyo kama kuna mechi Mwanza, timu nzima inapakiwa kwenye ndege, yeye inabidi atangulie na basi, kwa sababu hawezi kusafiri na ndege. Siku moja miaka michache nikiwa Marekani, niliwahi safiri na mtu kama huyu. Hajawahi panda ndege kwa mara siku zote, na hakukuwa na namna ya kwenda huo mji bila ndege. Hakukuwa na gari, hakuwa anaweza kudrive, hakuna mtu wa kumpeleka, hakukuwa na basi. Hapo ilibidi tuende na ndege. Tulipanda naye ndege moja. Ndipo nilipoliona hili tatizo kwa macho yangu. Mzungu kabisa, lakini alikuwa analia. Wakati tu walipoanza kuja wale wahudumu wa ndege na kushika yale madude yao, jamani, muda si mrefu tunaweza tukafa dakika yoyote, kwa hiyo la kujiokolea linakaa hapo chini, utarivai. Walipoanza tu kueleza hivyo, yeye ni kilio. Kwa sababu wale watu wa ndege wamefundishwa kuwaelezea abiria. Unajua ukiingia tu kwenye ndege hawaamini kwamba tutafika salama. Hiyo ndo kanuni ya sheria za ndege. Lazima wakuandae kwa ajili ya kujiokoa na kifo, kwamba muda si mrefu kuna kifo kitatokea. Muda si mrefu ndege itakuwa inaanguka. Kwa hiyo jamani, itakapoanza kuanguka, mnaiona milango hiyo, wanatuonyesha na milango kabisa. Kwa hiyo itakapokuwa inaanza kuanguka, chukua boya hapa, utakimbilia pale, na wale waliokaa kwenye siti za milangoni pale mahali kwa kutokea wanakuja kupewa maelekezo, jamani, ndege itakapokuwa inaanguka, ninyi ndio mtakuwa wa kwanza kuwasaidia watu kupushi huu mlango kufanya. Kwa hiyo wanaandaa. Sasa wakati anasema hivyo, yule mama alikuwa analia analia na kunyamaza kulia mpaka ndege ikiruka amejishikilia hivi. Wanapitisha vyakula, wanapitisha nini, hajali mpaka tukafika. Inaitwa aerophobia. Na kuna nyingine inaitwa zoophobia au animophobia. Wako watu wanaogopa baadhi ya wanyama. Hii inahusiana sana na wanyama, hata wale wanyama wasiotisha. Nilikuwa nazungumzia hapa jongoo, nimezungumzia panzi, nimezungumzia mabuibui, yaani kitu chochote tu. Kuna mtu, kuna aina ya mnyama fulani akimwona basi anapata hiyo. Na ya mwisho nazungumzia inaitwa arachnophobia. Arachnophobia ni kuogopa vitu vyenye ncha kali. Si unaona hiyo ni mapepo sasa. Yaani mtu akiona kitu chochote chenye ncha kali halali. Iwe kisu, iwe spoku, iwe kitu chochote tu maadamu kina ncha. Na kuna wengine wanakwenda kwenye extreme kiasi kwamba hata ukimnyoshia kidole hivi halali. Anaogopa kunyoshea kidole. Hizo ndizo hofu ambazo nilikuwa nazungumza za kibinadamu, ambazo kwa sehemu fulani zinaingiana na hizi spirit za roho. Spirit of fear, roho ya hofu ya shetani, roho ya hofu ya shetani. Ile ya kwanza ilikuwa ni hofu ya Mungu, kumwogopa Mungu. Hii ya mwisho ni hofu ya kumwogopa shetani na kazi zake, kumwogopa shetani na utendaji wake. Na napozungumzia the spirit of fear, hii inakwenda moja kwa moja kuaffect moyo. Tofauti ya hii roho ya hofu na zile hofu za kibinadamu, kama ambavyo wanadamu wanasema, wanasaikolojia wamesema zile zina affect akili. Akili yako ndio inakuwa affected. Lakini hii roho ya hofu yenyewe haiaffect akili tu, inapitiliza kwenye akili mpaka kwenye moyo. Ina affect moyo wako. Na unajua moyo ndio chimbuko la kila kitu. Furaha ya mtu inaanzia moyoni. Huzuni ya mtu inaanzia moyoni. Chochote kile, moyo ndio chemichemi. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyoni. Ndio maana lazima Upambane na hii roho ya hofu. Kama wewe umeshikwa na hii roho ya hofu na inakudrive, lazima leo ujifunze namna ya kupambana nayo na kushindana nayo ili uweze kuishinda. Ni hofu ambayo inatingisha imani yako na kukutetelesha. Hii roho ya hofu ni kirusi cha kiroho ambacho kikikuingia kinaenda kushambulia moja kwa moja kwenye imani yako. Na ndio maana nilisema kadri ambavyo roho ya hofu inazidi kwenda juu, ndivyo ambavyo kiwango cha imani yako kwa Mungu na kwa wengine kinazidi kwenda chini. Mtu yoyote mwenye hofu, imani yake itateteleka. Mtu yoyote mwenye hofu, mwisho wa siku hata kanisani hatakuja. Mtu yoyote mwenye hofu hatatimiza miaka ambayo Mungu amekusudia aishi, atakufa kabla ya miaka yake, kwa sababu hofu itakupeperusha, kukukimbiza kwenye mauti kabla hata ya siku ambazo huenda Mungu alikusudia ndizo siku zako za kuishi. Kwa hiyo unaanza kuiona, ukiingiwa na hii roho ya hofu, kwa sababu inashambulia moyoni, inashambulia imani. Kwa hiyo unaanza kuona kama ndio Mungu anaweza, lakini sio kwamba anaweza yani katika kila kitu. Ndio naamini anaweza, lakini sio katika hili. Unaanza kuweka madaraja. Mungu anaweza, lakini inategemeana jamani. Hapa sana nazungumzia walokole, kwa sababu kumbuka nimesema hofu inashambulia nini? Imani. Hofu ikiingia tu ndani mwako inaenda moja kwa moja kwenye imani yako na kuanza kuishambulia imani. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wenye hofu si kwamba hawajui kwamba Mungu yupo, wanajua, lakini imani imeshateteleka. Unaanza kuweka doubt katika utendaji wa Mungu. Unaanza kuangalia mazingira yanavyoogopesha na unaanza kuamini njia mbadala za kimazingira kuliko kumwamini, kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unasoma Biblia, unaona ahadi zote za Mungu, unaona imani inayozungumzwa katika Biblia, lakini ukija kwenye uhalisia unatetemeka na kuamini zaidi mazingira unayokutana nayo kuliko kumwamini Mungu. Ukiingiwa na roho ya hofu, masikio yako yanakuwa makubwa kusikia habari za nje zinazoogopesha kuliko habari za Mungu zinazotia matumaini. Kwa lazima ubadilishe, lazima upishanishe. Habari zinazotia matumaini hizo unazipandisha juu. Habari zinazovunja moyo hizo unazishusha chini. Unasema yes, nimesikia, but that's not for me. Nimesikia lakini hiyo sio yangu. Nimesikia watu wanakufa lakini sio mimi. Nimesikia watu wanaumwa lakini sio mimi. Nimesikia watu hawaolewi lakini sio mimi. Nimesikia watu hawapati kazi lakini sio mimi. Nimesikia watu wanasumbuka lakini sio mimi. Lazima ujimilikishe. Lazima ujitutumue. Imani inahitaji ujitutumue. Usipojitutumua hautafanikiwa. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi. Kwa nini? Kwa imani. Wakati nimetoka Dallas nikaambiwa ndege imecancel. Lakini kulikuwa na ndege hiyo hiyo kutoka New York pale inakwenda Amsterdam, lakini imejaa. Kwa hiyo akaniambia wewe basi jaribu kutoka hapa Dallas nenda New York.
Fika pale waambie wacheki kama unaweza ukabahatisha, labda kuna mtu amecancel au ameahirisha au amepata dharura ukapata nafasi ukachomekwa. Nilipofika pale Amsterdam nikaambiwa no, the plane is full. Hakuna ndege. Na hiyo tiketi iliyokuwa nakuja, hiyo shirika la ndege nilikuwa nasafiri nayo, mwisho ilikuwa ni tarehe 27 March. Yaani ikipita March 27 ndege ikiruka hapa Tanzania haitarudi tena. Mpaka siku hizo miezi hiyo ambayo ikisikika kabisa kwamba tatizo la corona duniani limeisha. Kwa sasa pale nikawaeleza pale New York, wakaniambia sasa hapa tunafanyaje? Kwa hiyo wakasema bwana, tunajaribisha, badala ya kwenda na hiyo line yako tunakutafutia ndege nyingine uende Paris, Ufaransa, ukapambane huko mbele. Na ndege waliokuwa wananipakia kutoka New York inaenda Ufaransa ndio ilikuwa ndege ya mwisho, yani ikitua haitaruka tena, hakutakuwa na ndege itakayorudi wala kuruka tena baada ya hiyo. Wakasema hii ndio ya mwisho, kutoka hapa hakutakuwa na ndege nyingine. Wakanipakia humo. Kwa hiyo nikafika Paris, Ufaransa, airport hakuna watu. Airport ilishafungwa. Hakuna duka lililo wazi, hakuna hoteli iliyo wazi, hakuna hata mtu jirani wa kuongea naye kwamba bwana wewe umetokea wapi unaenda wapi. Hamna. Niko mimi na mapolisi wale wa doria. Wakaniambia wewe umekujaje hapo wakati unasikia airport imefungwa, ndege haziruki? Mimi sio kosa langu. Mimi nimeambiwa njoo hapa utapata connection. Na wao wanakubwaga tu hapo wanaendea basi, subiri connection yako. Kwa hiyo nilikaa pale Paris airport, nobody. Wakaniambia tena, wakanichagulia eneo karibu na choo, wakaniambia usizunguke zunguke. Maana kuna wakati umekaa eneo muda mrefu, kwa hiyo unanyanyuka, natembea, naenda huko kama kunyosha miguu, baadaye wewe hebu kaa hapo. Wakaniambia tunakuhamisha, tunakupeleka eneo karibu na choo. Matembezi pekee utakayofanya ni kutoka hapa kwenda chooni na kurudi hapa. Alafu taarifa ikaja kwamba ndege ambayo ndio ilikuwa nisafiri nayo kwenda Ethiopia, Addis Ababa, ni ndege kubwa ambayo ndio ilikuwa imewaleta Wafaransa. Ndege kubwa karibu watu 800 walikuwa wanarudi kwao, na ilipofika ndio ikawa imetua, yani hamna abiria wa kuwarudisha Ethiopia. Na ndege ya watu 800 haiwezi kurudi hivi hivi. Kwa hiyo wakaniambia ilikuwa wamekwambia uje hapo kwa sababu walikuwa na ile, wanajua ile ndege inakuja utaenda nayo Addis Ababa, Addis Ababa utaunganisha Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa zikaja kwamba ile ndege imecancel, haitaruka tena mpaka tatizo litakapoisha. Nikaenda kufuatilia fuatilia kwa baadhi ya watu, wakanipeleka kwa mtu mmoja anayehusika na hiyo nani huko wale walinzi. Akaniambia bwana, taarifa nilizonazo ni kwamba hii ndege haipo. Iko kweli hapo uwanjani lakini haitaruka tena. Na pale askari wakaja wakaniambia unaruhusiwa kukaa ndani ya airport kwa masaa 14 tu. Yakiisha utafute kwa kwenda. Na siwezi kutoka kwenda kule nje kwa sababu sina visa. Na siwezi kukaa mule ndani kwa sababu sitaki kukaa masaa yakipita. Na siwezi kuruka kwa sababu hamna ndege ya kunirusha. Ndio ile unakuja kukaa uwezi, kulala uwezi, kusimama uwezi. Kwa hiyo pale ndio nikasema sasa hapa inabidi kubadilisha gia. Kuapply ile mwenye haki wangu hataishi kwa taarifa za airport, ataishi kwa imani. Nilianza kupiga maombi pale pale nikiwa nimepangiwa na polisi, nikopangiwa pale. Kumbuka mimi nimefika pale toka saa 1. Na wameshaniambia ndege hamna. Ikifika masaa 14 niwe sipo pale. Nilianza maombi. Hiyo inaitwa penda usipende fasting. Kwa sababu hata kama unataka kula, hamna kwa kula. Hata kama unataka kununua, hamna cha kununua. Hamna anayeuza. Kwa hiyo hakuna namna, ni maombi tu. Maombi ya kufunga na kuomba bila kupangwa. Niliomba.
And I trusted God. I believed in God. Nikasema kuna muujiza. Kuna ndege moja ilikuja ya Waisraeli, imekuja kuwachukua Waisraeli pale, inawapeleka Tel Aviv. Kandege kadogo tu. Nikasema Bwana, hata kadogo katakaka kukuja hapa, katanipeleka huko sijui Tanzania sijui wapi, katakuja tu. Nikaanza kuomba. Ilipofika saa 12 jioni, ikaja taarifa. Ile mlinzi akaja akaniambia, hii ndege ilicancel kwa sababu ilikuwa na abiria watano, wewe na wengine wanne. Nao walishaambiwa wasije. Lakini wamesema kwa sababu hawajui tatizo litaisha lini, na hii ndege ni kubwa, inahitajika kwa ajili ya mashughuli mengine huko, ni bora ikae nchini kwao kuliko hapa. Kwa hiyo kuna oda imetoka Addis Ababa kwamba hii ndege sio kwamba irudishe abiria, irudishe kwao. Yaani badala ya kukaa isubirie kule Paris, ikakae Addis Ababa. Itapangiwa majukumu mengine Ethiopia, lakini sio kule Paris. Kwa hiyo ikaja taarifa jioni kwamba jiandaeni, saa 4 usiku ndege itaondoka, itarudi kwao. Saa 4 usiku nilikuwa kwenye ndege, nimeingia mimi pamoja na watu wanne. Only 5 people. Wanasema aisee, tuna bahati sana. Naambia sio bahati, niko hapa. Imani inahitaji ujitutumue. Ukijilegeza legeza utabaki umelegea legea hivyo hivyo, na mazingira yataendelea kufunika hivyo hivyo. Lakini ukijitutumua, imani inakuwa sumaku ya kuuvuta muujiza wako na kuuleta pale ulipo. Tulisafiri watu watano tu kutoka Paris mpaka Addis Ababa. Hata tulipokuwa tunashuka watu tunajiuliza, jamani, ndege lote hilo watu watano. Mwambie ilijaa jeshi la malaika wa Bwana humo waliokuwa wananisindikiza mtumishi wake. Mwambie jirani yako, imani lazima ujitutumue. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, ukiingiza hofu, hofu ya mazingira ikakutawala, inaifunika imani na utashindwa kuishi maisha ya kiimani. Na katika dunia ya leo usipokuwa na imani huwezi kuishi, kwa sababu mshahara unaopata ni mdogo kuliko mahitaji ulionayo. Fedha unazozipata kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako ni mdogo kuliko mahitaji ulionayo. Na kwa sababu wewe sio mwizi kwamba utatumia kale kahela kadogo unakopata pamoja na za kuiba utajazia jazia, uwe uibi. Sasa kama uibi, lazima ujifunze kuishi maisha ya kiimani yatakayofunika hofu inayokuambia mwezi huu unakufa, mwaka huu utakufa, mwaka huu utafukuzwa nyumba, mwaka huu utarudishwa kijijini, mwaka huu utakosa hiki. Hizo zote ni hofu ambazo lazima ni mishale ambayo unatakiwa uizime kwa kuipandisha imani yako. Hofu inakwenda chini na utashindwa kuishi maisha ya kiimani. Na katika dunia ya leo usipokuwa na imani huwezi kuishi, kwa sababu mshahara unaopata ni mdogo kuliko mahitaji ulionayo. Fedha unazozipata kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako ni mdogo kuliko mahitaji ulionayo. Na kwa sababu wewe sio mwizi kwamba utatumia kale kahela kadogo unakopata pamoja na za kuiba utajazia jazia, uwe uibi. Sasa kama uibi, lazima ujifunze kuishi maisha ya kiimani yatakayofunika hofu inayokuambia mwezi huu unakufa, mwaka huu utakufa, mwaka huu utafukuzwa nyumba, mwaka huu utarudishwa kijijini, mwaka huu utakosa hiki. Hizo zote ni hofu ambazo lazima ni mishale ambayo unatakiwa uizime kwa kuipandisha imani yako. Hofu inakwenda chini. Kuna mtu mmoja anaitwa Ralph Emerson Alisema, fear defeats more people than any other one thing in the world. Fear defeats more people than any other thing in the world. Hofu ndio kitu pekee kinachowashinda watu wengi kuliko kitu kingine chochote duniani. Hofu. Ndio maana nikwambia mwanzo, hofu ni mlango. Mwandishi mwingine anaitwa Rudyard Kipling alisema, of all the liars in the world, sometimes the worst are the ones, the worst are the own fears. Katika uongo wote duniani, katika udanganyifu wote duniani, udanganyifu unaoongoza na ulio mbaya kuliko wote ni udanganyifu wa hofu yako mwenyewe. Udanganyifu mbaya kuliko wote hauko external, uko internal. Udanganyifu mbaya kuliko wote ni uongo unaoletwa na hofu yako mwenyewe. Na kuna mwingine alisema, somebody said, fear are the stories we tell ourselves. Fear are the stories we tell ourselves. Hofu ni stori tunazojiambia wenyewe. Hofu ni uongo tunaojipachika wenyewe. Kuna mambo manne au matano ya muhimu ambayo nataka uyazingatie. La kwanza nimeandika kwa Kiingereza, niwekeeni hapo, nitakuwa nafafanua. La kwanza inasema, where there is stress, God sees opportunity. Mahali ambako kuna stress, mahali ambako kuna msongo wa mawazo, mahali ambako kuna mambo yameshindikana, yamesongamana, hapo kuna fursa. Katika stress zinazokukabili wewe unaziona stress, dunia inaziona stress, Mungu anaona opportunity. Mahali ambako dunia inaona hii imeshindikana, Mungu anaona hii ndio fursa ya kuwezekana, hii ndio fursa ya kusonga mbele. Mbili, where you see crisis, he sees growth and betterment. Mahali ambako unaona ni crisis kama tulionayo sasa, janga. Mahali ambako unaona hapa ni janga, kila mtu anasubiri kufa, wewe unataka ubadilishe huo mtazamo ambao dunia inaona, uone kukua, uone mafanikio, uone ukipiga hatua zaidi. When the world sees crisis, you as the man of God, you as the woman of God, you need to see growth, you need to see betterment. You need to see yourself moving from one stage to another, from one step to another, because you are the child of God. Lazima ujione ukipanda viwango vya juu. Wala usikatile tamaa na mazingira kwamba sasa mchungaji mbona alisema huu ni mwaka wa kupanda viwango vya juu, sasa mbona tunasikia COVID-19? COVID-19 inapita, lakini viwango vya kwenda juu viko pale pale. Ugonjwa utakuwepo, lakini wewe mwana wa Mungu, Mungu amekukusudia kwenda viwango vya juu, na ramani ya Mungu haitabadilika kwako na kizazi chako. Lazima mpande viwango vya kwenda juu katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la tatu, when you see darkness, he sees the light. Mahali ambako unaona giza, kila unachotazama hakionekani. Kama mimi nilipokuwa pale Paris, kila nikiangalia no hope. Kila nayemuuliza, walikuja maaskari kama saba wananiandika, wanachukua rekodi, fungua passport, fungua historia yangu, umetoka wapi, uliingia wapi, ulifanya nini? Yaani wasi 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 wasi, doubt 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 doubt. Nilikuwa kama gaidi fulani hivi. Wao walikuwa wananiona kama gaidi.
Mimi nilikuwa naona kama mwana wa mfalme anayesubiri ndege kubwa la watu 800 limbebe. When you see crisis, he sees the light. When you see darkness, unaona giza, lakini Mungu anaona nuru. Lazima uvae miwani ya Mungu ambayo itakuonyesha nuru ambayo Mungu anaiona. Umwambie Mungu, nataka nione kama unavyoona. Nataka niongee kama unavyoongea. Nataka nitembee kama unavyotembea. Na jambo la nne, when we see desert, he sees floods. Tunapoona jangwa, Mungu haoni jangwa. Tunapoona ukame, Mungu haoni ukame. Mungu anaona mafuriko. Unapoona mazingira ni dry, no money, hakuna fedha, hakuna hiki, kila unachokijaribu kukishika akishikiki, mazingira yanakwambia it is dry. Wewe kama mtu wa Mungu lazima uinue kiwango chako cha imani. Shusha kiwango cha hofu, inua kiwango cha imani, ili uweze kuyaona mafuriko ya baraka za Mungu katika maisha yako. Na la tano, when we see death, he sees life. Tunapoona kifo, Mungu haoni kifo, hapo ndio maisha yanapoanzia. Unapoona kifo, hapo ndio mafanikio yanapoanzia. Yule mama mjane akasema, nimebakiza kakonzi tu haka, nipike nile na mwanangu, tukafanye nini? Tukafe. Anaona kifo kiko mbele yake, lakini hapo ndiko Mungu anaona utajiri unapoanza kumpata. Jana yake ungemwambia huyo mama utakuwa tajiri, asingekuelewa. Lakini kumbe Mungu haangalii ile mazingira yake, anaangalia utajiri, anaangalia maisha yaliyoko mbele, haangalii kifo unachokiona wewe. Nataka nikwambie mwana WCC, hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nataka niwaambie Watanzania, hatutakufa, tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala usijute kwa maamuzi uliyoyachukua ya kuyaacha makanisa yaendelee kumwabudu Mungu. Mheshimiwa Magufuli, umeamua jambo lililo sahihi. Wakati ambako dunia imefunga makanisa ikikimbizwa na korona, wewe umefungua makanisa ikimbize korona. Nakupa big up rais wangu Magufuli. Nakupa big up rais wangu Magufuli. Wakati ambapo shetani amewafungia watu wote ndani, wasifurukute, wasifanye chochote, wewe umewafungulia watu wakafanye kazi, wamtegemee Mungu. When you see death, he sees life. Dunia inaona kifo, Mungu anaona uzima. Na wale wote wanaoegemea upande wa Mungu, hao ndio wanakula. Tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kujiombea wenyewe, lakini pia tuendelee kuchukua na tahadhari. Tahadhari sio kwamba ni dhambi. Kuna watu huwa wanachanganya imani na matendo na uhalisia. Wote hapa tunaamini Mungu anatulinda, tunaamini Mungu anaweza, tunaamini uwezo wa Mungu uko juu yetu. Nani analaga nyumbani bila kufunga mlango? Nani afungage mlango? Yeye anaomba tu, Bwana, familia tukutane tuombe, ulinzi wa Mungu, malaika wa Bwana Waizingire nyumba zetu pande zote nne tunapolala, Mungu atulinde usiku kucha. Halafu nani? Geoffrey, fungua geti lile, fungua mlango ule, fungua mlango ule, twendeni tukalale. Tuachie malaika wa Bwana wafanye nini? Walinde. Unapokwenda kazini unamuomba Mungu akulinde na ulinzi wake uwe juu yako. Lakini ukifika barabarani hauvuki tu, unaanza kwanza. Unaangalia huku, unaangalia huku, unataka kwenda unarudi, unataka kwenda, si uliomba, nenda tu. Kwa hiyo tahadhari lazima uzichukue. Lakini kumwamini Mungu lazima pia umwamini Mungu. Chukua tahadhari kwa asilimia zote, mwamini Mungu kwa asilimia zote. Biblia inasemaje kuhusu mtu wa Mungu kuwa na hofu ya kishetani? La kwanza, Isaya 43 mstari wa kwanza, maandiko yanasema usiogope. La kwanza, usiogope maana Mungu amekukomboa na kukulinda. Ukisoma Isaya 43:1 anasema yeye aliyekuumba e Israeli asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kila mmoja hapa Mungu amemuita kwa jina lake. Yaani Mungu hajasema wanangu nyinyi, kila mmoja hapa ameitwa kwa jina. Yaani Mungu anakutambua wewe kwa jina lako na anasema amekukomboa. Na pili, kama unahisi hofu, Mungu anaweza kukupokonya leo. Ukiingiza hofu unapokonywa leo. Ile Zaburi 34 mstari wa 4 inasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa hiyo kama unahisi hofu, ina maana unataka kupoteza nafasi yako ambayo Mungu amekupa. It's a golden chance ambayo Mungu amekupa. Kuna watu wameumwa, kuna watu wamekufa, wewe hujafa. Kuna watu wamepata matatizo, wamepata haya na haya, wewe hujapata. Lakini ukifungua mlango wa hofu, unapoteza sifa ya kupewa haki ya kuendelea kuishi. Ukifungua mlango wa hofu, unapoteza sifa ya kuendelea kujulikana kwa jina lako mbele za Mungu. Zaburi ya 56 mstari wa 3, maandiko yanasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Watu wengi wanamtumaini Bwana siku ambazo sio za majaribu, siku ambazo sio za matatizo. Kumbe siku za kujaribiwa, hizo ndio siku za kujimwaga na kujibidisha na kuhakikisha kwamba nyumbani mwa Mungu ukosekane. Mtunga Zaburi anasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Anayeishi kwa hofu, jambo la ngapi? La nne. Anayeishi kwa hofu ndiye atakayeangukia katika mtego. Watu tutakaowapoteza ni wale ambao watafungua mlango wa hofu, au wataenda tu. Wataenda tu. Lakini ambaye atapambana na kuishinda hofu, hofu zungumza nayo. Hofu inapotokea ichukulie ni mtu anaongea na wewe. Mwambie, wewe shetani unanisemeshaje? Mimi ni wa Mungu. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, usinibabaishe. Anakuja anakuambia, wewe bwana subiria, umesikia kule wapi Mwanza imetokea, umesikia kule wapi imetokea, kuambia wewe mimi sio wa Mwanza, sio wa wapi, sio mimi ni wa mbinguni. Naishi kwa kusikia ramani na ratiba za mbinguni. Kifo changu, maisha yangu yako mkononi mwa Mungu, hayako mkononi mwa shetani, hayako mkononi mwa ugonjwa, yameshikwa na Mungu mwenyewe. Mithali sura 29 mstari wa 25, Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Kuogopa ugonjwa huleta mtego. Kuogopa watu huleta mtego. Kuogopa mazingira huleta mtego. Maandiko yanasema bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Amtumainie Bwana atakuwa salama. Mtumaini Bwana kama unataka kuwa salama. Tumaini Bwana. Tembea na Bwana. Mwamini Bwana. Usiamini mazingira yanavyokulazimisha kuyaamini. Sikiliza, yaangalie, imani yako iweke kwa Bwana. Mwisho kabisa katika hitimisho, na hitimisho na mambo mawili. Live by faith. Ishi kwa imani. Mambo yanayohitaji imani, tumia imani ipasavyo, kama haya ninayokuambia. Mwamini Mungu. Waebrania 10:38 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Usiwe mwenye kusitasita, usiwe mwenye hofu. Utayasikia mengi. Watakuja watu watakwambia ni mwisho wa dunia. Waambie sawa, niko vizuri, naenda mbinguni, iache iishe. Kuna watu wakisikia ni mwisho wa dunia wanatetemeka. Sasa jamani, inawezekana ni mwisho wa dunia. Sasa unaogopa nini? Jana ulikuwa unaimba natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Leo naambiwa mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia? Hamna bwana. Si huwa natamani kwenda kwa Baba. Kwa Baba kuna amani. Kule mbinguni kuna barabara za dhahabu. Kule mbinguni barabara zote ni sio kama hizi mavumbi mavumbi, barabara zote za dhahabu. Kule tunakanyaga dhahabu. Kule mbinguni tukifika ni raha, ni burudani, tuna sifu na kucheza mbele za Baba yetu. Yaani ni raha ya kifani ya milele. Hapo anang'ania mavumbi huko. Mbona anang'ania barabara za makokoto huko? Ishi kwa imani. Usianze tena kuishi kwa imani huku tena unaingiza hofu. Lakini pia dhibiti. Dhibiti nini cha kusikia, dhibiti nini cha kutazama. Nataka nikwambie moja ya vitu vinavyochangia kuongeza hofu katika maisha yako ni vitu unavyovisikia, ni vitu unavyovitazama. Kwa hiyo jifunze kudhibiti hii simu yako. Sio kila clip unayotumiwa lazima uiangalie. Angalia vitu vya msingi tu. Kuna vitu vingine shetani anavitengeneza kucreate hofu. Kuna watu wanashinda kwenye TV, anataka asikie hapo amesemaje, hapo amesemaje, hapo amesemaje. Kila mtu anakuja na hili na hili na hili na hili na hili na hili, mwisho wa siku umechanganyikiwa. Dhibiti. Kuna maklipu mengi sasa hivi yanatengenezwa, mengine ni ya uongo, mengine ni ya uzushi, mengine ni ya kujaza watu hofu. Dhibiti. Sisikilize kila kitu, siangalie kila kitu maadamu umetumia. Hebu angalia kanitumia, angalia hii jamani tunakufa, hebu angalia wenzetu, jamani wenzetu, jamani wamesema baada ya wiki mbili, hebu angalia jamani wiki mbili tutakuwa hatupo. Dhibiti. Dhibiti nini unachosikia, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Chochote unachokisikia utakiamini. Ukisikia mabaya utaamini mabaya. Ukisikia habari njema utaamini habari njema. Kwa hiyo dhibiti habari zinazokujengea hofu, dhibiti habari zinazokuletea mashaka. Dhibiti. Soma neno la Mungu, sikiliza mafundisho, sikiliza mahubiri yanayotia moyo, sikiliza mahubiri yanayoleta amani moyoni mwako. Njoo ibadani, njoo kanisani. Unapokuja kanisani unaomba, unaleta relief katika akili yako na roho yako pia. Unapokuja ibadani, hata kama ni kwenye chama, kuna kitu cha kiroho kinajengeka kinachoweka msuli unaofanya kupambana na roho ya hofu isikushinde. Unapozidi kujizamisha kwenye mambo ya kidunia, ndivyo ambavyo hofu ikitokea inakutetemesha na kukubabaisha. Mwisho kabisa, Isaya 41 mstari wa 10. Biblia inasema usiogope, Maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope. Nataka nikuache na neno hili la mwisho. Usiogope. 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 Wamama msiogope. Wanaume msiogope. Watoto msiogope. Biblia inasema kwa maana Mungu atakushika kwa mkono wake wa kuume. Mungu amekushika kwa mkono wake wa kuume. Usiogope. Utavuka, utashinda. Kubali kile Mungu anachosema. Ishinde hofu, utakuwa salama.